Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Mimi kwa jina ninaitwa Paul K. Mwangi. Nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Namshukuru Mungu ni kwa sababu bali huwa amekuwa mwema na mwaminifu katika maisha yangu. Mimi ni I am a family person. I have a family and I really want to appreciate God because he has been so good to us in the name of Jesus Christ. Kwa hivyo mimi pia ningependa kusema ya kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, huwa ninahubiri na pia mimi ni mwimbaji wa nyimbo za kumsifu na kumtukuza Mungu. Haleluya. Kuzaliwa nilizaliwa mahali ambapo panaitwa Murang'a County, kalelewa hizo sehemu za Maragua Ridges. That is where I was born and brought up in. Na Mungu amekuwa mwaminifu kama vile Daudi alisema ya kwamba nilikuwa mdogo na sasa mimi ni mzee na sijawahi ona mwenye haki Mungu akiwa amemwacha wala watoto wake kuenda wakiombaomba barabarani. Kwa hivyo ninashukuru Mungu ni kwa sababu amekuwa mwema na amekuwa mwaminifu katika maisha yangu. Safari yangu ya uimbaji nilianza kuimba tangia nikiwa mdogo, nikiwa shule ya primary school. Nikawa nikitunga nyimbo na kuziandika, lakini huo wakati sikuweza kuenda sana katika mambo ya kuingia katika kurecord, lakini nilipokuwa ninatunga nilikuwa nasikia zile nyimbo pia zikinihudumia. Nikatoka hapo nikaenda secondary school, nikawa pia ninaendelea kuandika nyimbo na pia kuhudumu katika mikesha, katika rallies za shule, katika hiyo huduma tu ya uimbaji. Kwa hivyo ninashukuru Mungu ni kwa sababu nilijielewa nikiwa mdogo ya kwamba Mungu ameweka ndani yangu vipawa tofauti, mojawapo ikiwa ya uimbaji, music, gospel music. Kwa hivyo baadaye nikaenda nikiwa nimemalizia shule, Mungu akanisaidia nikaingia studio nikarecord volume ya kwanza ambayo ni record na nikaimba nyimbo nikitumia vernacular language Kikuyu, ambayo ni volume ambayo inaitwa Ngai wĩ Mwega, ambayo iko na takribani nyimbo karibu 8 hivi, na Mungu amekuwa akinisaidia kuhudumu kupitia hizo nyimbo. Kuna nyimbo kama Ngai wĩ Mwega, Nyũmbĩra Ngoro Theru. Kuna nyimbo kama Nĩndoka Mbere Yaku. Nyũmbĩra Ngoro Theru ni wimbo ambayo inamaanisha niumbie moyo safi, katika kitabu cha Zaburi 51, niumbie moyo safi, usikubali roho kuniondolea roho wako mtakatifu, usikubali niweze kuaibika, niumbie moyo safi. Na kwa hivyo huo ni wimbo ambao umekuwa ukinihudumia na pia ukiwahudumia wengi ambao wamekuwa wakiusikiza. Ningependa kukuomba ya kwamba ukaweze kusubscribe katika hii channel ambayo unatutazama, katika hii channel ambayo inaitwa EMBU Online TV. Subscribe katika hii channel, na ninajua kwamba unapofanya hivyo Mungu atazidi kubariki, na pia utapata kujua wengi, utapata kujua mambo mengi kuhusu uimbaji, kuhusu mambo ya music na mambo mengine kama yale ya kihuduma katika jina la Yesu Kristo. Pia nami niko na channel, niko na Facebook page ambayo inaitwa Paul K Mwangi. Unaweza ukabonyeza pale uitafute na uilike. Pia tuko na YouTube channel ambayo inaitwa Paul K Mwangi. Unaweza isearch Paul K Mwangi, subscribe na utakuwa unajulishwa kila wakati tunapokuletea huduma kupitia kuhubiri neno la Mungu na pia kupitia uimbaji. Kwa saa hizi ninafanyia kazi album yangu nyingine ambayo inaitwa Baba Yangu, na ningependa ukaweze kumakinika na kuangalia kila wakati katika hii YouTube channel ambayo unatuangalia ndani yake, ili wakati ambapo tutakuwa tumeutoa ule wimbo pia tutawajulisha na tutabarikiwa pamoja kupitia ile huduma ya uimbaji. Mungu awabariki watazamaji na Mungu azidi kuwatenda mambo mazuri. Barikiweni sana hata admins wote wa hii channel. Mungu awabariki na watazamaji wote. Mungu aweze kuwabariki katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Jina ni Paul K. Mwangi, mimi ni mtumishi wa Mungu, pia mimi ni mwimbaji wa nyimbo za kumtukuza Mungu. Hallelujah. God bless you. Amen.
In all I do, I honor you. I'm forgiven.
Sifa. Nachukua fursa hii kukusalimia mtazamaji wangu mahali ulipo. Nikwambia ya kwamba Mungu anakupenda na anakupangia mambo mazuri. Mungu anakujali na atazidi kukubariki na kukutendea mambo ya ajabu. Ninaitwa Paul K. Mwangi, mimi ni mtumishi wa Mungu, ninahubiri neno na pia mimi ni mwimbaji wa nyimbo za kumsifu na kumtukuza Mungu aliye juu mbinguni, na pia ninapenda mambo ya hospitality kutoka kwa moyo wangu. Ningependa nikwambia ya kwamba katika kitabu cha Zaburi 121 kuanzia mstari wa 5, Biblia inasema ya kwamba Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli wako, ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Mungu yeye ni mwaminifu. Mungu kila wakati hutuwazia mambo mazuri. Sisi ndiye wakati mwingine tunaghairi mwito wa Mungu, tunamghairi Mungu na kumwacha Mungu, lakini Mungu kila wakati yuko na haja na sisi. Kwa hivyo mahali ulipo na mahali ambapo unanitazama ukiwa, ningependa ukajue ya kwamba Mungu anakupenda, Mungu anakujali, na ningependa nikuahidi ya kwamba Mungu atazidi kutendea mambo ya ajabu katika maisha yako. Endelea kumtumainia huyu Mungu, endelea kumwamini huyu Mungu, endelea kuweka Mungu yeye kuwa tegemeo katika maisha yako. Mungu akubariki sana. Mungu azidi kukutendea mambo ya ajabu katika jina la Yesu Kristo. Ningependa kukuomba ya kwamba ukaweze kulike page yetu ya WhatsApp Paul K. Mwangi, like hiyo page, na pia ulike our YouTube channel Paul K. Mwangi. Unaweza search YouTube channel inaitwa Paul K. Mwangi, subscribe ili ya kwamba tunapokuja na neno la Mungu utakuwa unajulishwa. Tunapokuja na nyimbo za kumsifu na kumtukuza Mungu utakuwa unajulishwa katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni wa baraka, wewe ni mtu wa maana, wewe ni mtu ambaye unaenda mbali katika jina la Yesu Kristo. Barikiwa sana, barikiwa na Mungu azidi kukutendea mambo ya ajabu katika jina la Yesu Kristo. Amen and amen. Thank you.